Ndugu zangu, nimesimama hapa, nimeona watu wamejikusanya wengi, nikaona siwezi nikapita bila kuwasalimu. Ndio maana nimesimama hapa kuwasalimu, lakini kikubwa ninawashukuru sana. Ninawashukuru kwa jinsi mnavyojitoa katika kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo yenu. Hongereni sana. Hata mnada wa hapa sasa umekuwa panapendeza. Hongereni sana. Na barabara sasa lami inapita. Nasema uongo? Kuna mtu alijua siku moja patakuwa na lami hapa? Sasa hii lami itawasaidia kufanya biashara. Na hii barabara ya lami nataka niwaeleze ndugu zangu, watani zangu Wagogo, tunaipeleka mpaka Mpwapwa, tunaipeleka mpaka kule kwenye barabara ya Iringa kwenda Dodoma. Tunataka siku moja magari yakitoka Iringa yanapita hapa yakiwa naenda Dar es Salaam yanunue na bidhaa zenu. Mimi nawapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya. Halafu nanukiwa vizuri kale kanyama pale kanani. Ni bahati mbaya nimesimamia mbali tu, lakini leo hapo nyama ingenikoma mimi. Kuna shida yoyote hapa? Labda mmoja anataka kueleza shida ya hapa na nini na mimi nifanye nini. Haya, njoo wewe hapa. Haya, mpe maiki bana. Na wewe unataka kuongea? Haya, sogea na wewe hapa.
Mheshimiwa Rais, mimi nashukuru sana. Kwanza naitwa Leonard Tupa, ila nashukuru hulali unajituma ili kuhakikisha nchi itoke mahala pengine na kwenda sehemu nyingine. Swala langu, tuna watoto wengi humu wanajua kucheza mpira nini na nini, lakini huyu rais wa TFF mbona hatujawahi kuona ziara zake? Mpaka nani wadogo zetu vipaji vinaishia huku kijijini, mpaka timu ya taifa angalia iko wapi? Kisa hawatembei waangalie vipaji viko wapi. Sasa utatusaidiaje ili kuhakikisha hao nao watoto ndoto zao zinatimia?
Haya, nimekusikia. Ehe, mwingine. Haya wewe, haya wewe umeonyesha huyo. Mpe huyo. Huyo, huyo. Ameomba muda mrefu.
Asante. Mimi kwanza napenda kukushukuru sana Mheshimiwa Magufuli. Kwanza nakupenda mzee, nakupenda kwanza kwa sababu amani ipo, upendo upo, tunafurahi maisha ya Kitanzania. Mimi kama mfanyabiashara mdogo mdogo, mimi ni Mlumba, nafanya biashara za nguo. Nashukuru sana kwanza kitu kimoja, tumelipa shilingi 20,000 kwa uaminifu mkubwa ambao tulikuwa tunalipa kila siku shilingi 500 500. Ina maana 500 kwa mwezi mmoja ni shilingi 15,000. Kwa mwaka mmoja ni 100,000 kama na 80, lakini tumetoa shilingi 20,000. Tuna gulio letu hapa tunapambana na kuna tunataka tu usafi wewe unaendelea magulioni vizuri, watu wajitambue, wafanyabiashara wenzangu wajitambue. Mimi sina cha kuongea kitu kingine mzee, nakupenda yani mzee, nakupenda kila siku naita Magufuli oye! Aendelee, huyu tumepewa na Mungu, yani Mungu katupa huyu. Jamani, tumpende Magufuli ili jembe, tufanyeni kazi ambaye hafanyi kazi ndio yeye huko na familia yake, lakini mzee upo vizuri, nakupenda sana mzee, nakupenda. Ila sasa mzee, kitu kimoja tuwezeshe sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, mzee wangu, tuwezeshe kwenye upande wa mikopo, sawa, tuwezeshe mzee, tupambane, tuwe tuna maisha mazuri. Wilaya yetu hii ya Kongwa ukiweka time mara unao mzee mengi, wakata bilioni 2 tu hapa tuwekee sisi tufanye biashara, turejeshe kwa uaminifu mkubwa, ili familia zetu zije kuwa kama wewe, watoto wetu waje kuwa kama wewe mzee. Asante sana, nakukubali sana Magufuli.
Nataka mwana mama, mama wewe
Tumekungojea kwa hamu, wengine wakaanza kusema Magufuli haji haji. Tukasema kwa sababu yule baba ni mtetezi wa wanyonge, lazima atafanya nini? Atapita hapa. Tumekufurahia sana kwa huduma zako ulizotuletea. Tunafanya kazi kwa uhuru, hatulipi ushuru wala hatubuguziwi. Mungu akubariki.
na wewe una kitambulisho mama?
Nacho hichi hapa nacho.
Kiko wapi kitambulisho chako? Wagogo oye!
Oye!
Wagogo safi.
Ndugu zangu wananchi, nataka niwahakikishie, mlinichagua bure, nitafanya kazi bure. Na nataka niwahakikishie katika maisha yangu yote, na namuomba Mungu aendelee kunijalia niwe mtetezi siku zote wa watu wa maisha ya chini. Na ndiyo maana tuliamua, kwa sababu siku za nyuma wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wanasumbuliwa sana. Ukienda mahali unalipa 500 kama anavyozungumza yule. Ukienda mahali pengine mpaka hata unadaiwa 1000. Ukienda mahali pengine unafukuzwa mara na mgambo, mara fujo za kila aina. Nikasema mimi nimezaliwa kwa maisha ya kawaida. Tukasema wananchi wafanyabiashara wadogo wadogo ambao mtaji wake hauzidi milioni 4 kwa mwaka watalipa 20,000 tu. Na ukishalipa 20,000 mpaka mwaka mzima na kafanye biashara mahali popote. Unaweza ukafanya hapa Bande, ukaenda Mpwapwa, ukaenda Dodoma mjini, ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Mbeya, ukaenda Moshi, ukaenda Arusha, hiki hiki kitambulisho chako na 20,000. Nataka mfanye hivyo ili kusudi na ninyi wa maisha ya chini muweze kwenda juu. Nataka Watanzania wengi wawe matajiri. Nataka Watanzania wengi wanaojituma waweze kufaidika na kura zao, waweze kufaidika na maendeleo yao. Wale wenye mtaji zaidi ya milioni 4 kuanzia milioni 5, wale ndio watasajiliwa na TRA, watalipa ushuru kule. Hizi fedha tunazozipata ndio zinaendelea kuleta huduma mbalimbali. Na ninataka hapa, kwa sababu kuna soko hapa. Mkurugenzi yuko wapi wa wilaya? Mna choo hapa? Kilijengwa na nani? Na halmashauri? Sikilizeni basi, mimi nafahamu. Mkurugenzi wa halmashauri yuko wapi? Hayuko hapa. Mkuu wa mkoa? Mkuu wa mkoa, hebu eleza mipango ya hii soko. Kuna nini? Mipango ya baadaye, kwa sababu hawa watu wamejitolea haya matundubari yao, wamejenga. Na hili soko linatakiwa kuwepo. Hapa lami inapita, watu watatoka hata Iringa kuja kununua bidhaa hapa. Mipango ya baadaye ikoje, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa?
Mheshimiwa Rais, nataka kuwahakikishia wananchi,
Subirieni basi jamani, msubiri. Ninafahamu kuna matatizo ya maji na kadhalika, subirieni.
Mheshimiwa Rais, mipango ya baadaye na ambayo imekwisha anza kutekelezwa kwenye umati huu mkubwa, Mheshimiwa Rais, panahitajika vyoo. Kwa hiyo halmashauri ya wilaya ya Kongwa tayari inashughulikia ujenzi wa vyoo kwenye eneo hili. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa kumekuwa na changamoto ya maji. Tunapotatua changamoto ya maji kwenye mji wa Mbande ni pamoja na kuhakikisha maji yanafika kwenye eneo hili kubwa ambalo wananchi wanafanya biashara zao. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, katika jambo ambalo wananchi wameitikia kwa uitikio mkubwa ni zoezi la kupata vitambulisho vya wafanyabiashara. Wamevipokea na wanafanya kazi vizuri sana, na ndio maana wao wenyewe wamekiri. Nataka nikuhakikishie kama mkuu wa mkoa, maeneo haya yote nitayafuatilia kuona huduma za jamii zipo na zinatekelezwa vizuri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mahali mtakapokwama na mimi mniambie. Nataka wananchi hawa wa Tanzania waishi kwa raha. Ila hizo nyama hizo zinanukia vizuri hizo. Yaani zinanitamanisha niteremke nikale pale, lakini basi tu Mungu anajua. Siku nyingine nitakuja. Ndugu zangu wa Mbande, ninawashukuru sana. Mungu awajalie, endeleeni kujenga amani. Kikubwa katika nchi hii ni amani. Palipo na amani pana maendeleo. Palipo na amani kuna upendo. Palipo na amani kuna biashara. Tumeamua makao makuu ya nchi hii yawe Dodoma. Ninyi chapeni kazi. Nataka niwaambie ukweli, sitawatupa Watanzania. Mimi niko pamoja na ninyi. Na kwa ninyi hapa Wagogo, hata anayeniendesha humu ni Mgogo. Hebu toka bana, utoke wakuone. Hebu wasalimu hii hapa mic, wasalimu Kigogo.
Mbukweni wose muli waswanu.
Ale mulishe ng'ani zizo biswanu. Ale sande sana. Ane Mchemwa John Mapogo niliwakongwa hadi akongwa Mlanga misheni. Ale sande.
Nafikiri mmemuona sasa. Huyu ni Mgogo, ndio uzuri wa Tanzania. Tanzania Nyerere aliiweka vizuri sana. Nyerere aliiweka Tanzania vizuri. Na ndiyo maana ndugu zangu tuendelee kuhudumisha umoja huu. Huyu aliyepo hapa ni Mgogo, mimi Msukuma. Aliyepo hapa pembeni ni mtu wa Rufiji. Hebu toa na wewe kichwa hapa wakuone hapa. Wa Makonde umeona? Haya ka. Mnaweza mkaona Tanzania ilivyo nzuri. Dumisheni umoja wa Watanzania. Isingekuwa hivyo angekuwa ananiendesha Msukuma, wanaonilinda Wasukuma na nchi zingine wanafanya hivyo. Lakini sisi wote ni Watanzania. Dumisheni umoja wenu. Hili gari linaendeshwa na Mgogo. Mbande oye! Kongwa oye! Ninawashukuru sana ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Mguu wa kuku ni wa ng'ombe ni bei gani? Mguu paja lote. Laki. Haya, sogea hapa mimi nikupe hiyo laki basi. Nimemuita, subiri hapa hapa mimi naitafuta hiyo laki. Haya, unaitwa nani wewe? Lucas cha. Unaitwa?
Lucas Chan.
Mbona huna jina la Kigogo?
Ane mbukwenyiga agwe mwa agwe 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 mkunge la kuendile agwe bwa agwe.
Hapo sasa nimefurahi. Sasa kwa sababu ni Mgogo, natoa hii shilingi 100,000, utanunua mguu pale utakao kula nao, na mimi nimekula. Hii hapa itakorako. Haya jamani, asanteni sana Wagogo watani zangu. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Haya, wewe mama njoo hapa, wewe mama njoo na hako katoto. Na Wagogo wapo weupe. Mimi najuaga weusi tu Wagogo. Haya, mbona hujachoma hapa? Haya, hii hapa mama. Haya ya katoto. Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Haya. Mungu awabariki. Haya, asante sana, asante sana, asante sana.
Awamu ya tano